Wakazi wa kijiji cha Limtidi eneo la Koru kaunti ya Kisumu wanakadiria hasara kubwa baada ya mashamba yao kuvamiwa na tumbili. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, wakazi hao sasa wanalitaka shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuweka mitego na kuwanasa wanyama hao waharibifu ili kuokoa mazao yao.
Onge kaka watim.
Taswira katika kijiji cha Limtidi ni ya kutamausha. Hali hii imekuwa kama ibada kwa Filgona Were, mama mwenye umri wa miaka 70. Mashina haya ya mahindi na maharagwe yakiashiria uharibifu uliofanywa na tumbili hawa kwa muda wa miezi 3 sasa.
Nawacha kulima hapa, niwachie Ong'er na kwenda kulima pali ya miwa. Ong'er nafuata mimi mpaka huko. Napita kwa hii boma, nakula maembe kubwa kubwa kama nakwisa, naingia kwa samba yangu.
Tukipanda miwa wanatoa, ukipanda mahindi wanakula, ukipanda maharagwe wanakula. Hapa kwa boma yangu wanakaa kama kondoo.
Niang' mang'eny ma.
Wakulima hapa wanadai kuwa zaidi ya ekari 20 za mashamba zimeharibiwa kufikia sasa. Wanyama wa nyumbani kama mbwa pia hawajasazwa, huku tumbili hao wakidaiwa kuwatishia pia watoto haswa wakati wa jioni.
Tuma mtoto kwa mtoni kwenda lete nini? Maji. Oh, Ong'er ile iko baba ya Ong'er. Nasuia yeye hawezi pita. Nataka chapa yeye. Serikali uchukue vitu yake uende uweke kwa singenge.
Mimi nilikuwa nafunga dogs hapo na wakukuwa wanaingia, lakini siku hizi ninafunga mpaka ninaenda kufunga hapo nje, bado wanapita tu wanaingia. Wanaume wengine wanasema ati wana slap dogs wakipita, na wakislap dog sasa dog wanabao wakiwaona wanapita tu.
Wewe doguru chien.
Licha ya serikali kuvalia njuga swala la lishe tosha humu nchini, wakazi wa eneo la Limtidi wanakadiria hasara, huku wakiitaka shirika la huduma kwa wanyamapori kuingilia kati na kuokoa mazao yao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.